Asifiwe. Jirani zako na jamaa zako wanakudharau kwa sababu wanafikiria Mungu unayemwabudu wewe na Mungu anayemwabudu wao anafanana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie Mungu wetu hafanani na Mungu wa watu wengine. Mungu wetu sisi anaponya kansa. Mungu wetu sisi anaponya ukimwi. Mungu wetu sisi anatoa mapepo. Mungu wetu sisi anaponya magonjwa. Huyo ndiye Mungu wetu sisi ambaye anashinda kifo na mauti. Hatuongelee habari za Mungu aliyewekwa kaburini akalala moja kwa moja. Tunaongelea yule ambaye ameshinda kifo na mauti. Haleluya. Haleluya. Ninaongelea Mungu ambaye nimemuona amefanya mambo makubwa. Amen. Sikia nikwambie. Siku moja nilikutana na mama mmoja. Anaumwa kiasi kwamba Dar es Salaam hana ndugu kumsaidia. Lakini mgonjwa ni mgonjwa. Nikiwa kwenye nyumba yangu, roho ikaniambia toka nje. Nilipotoka nje, ikaniambia endelea kupiga hatua nenda. Haleluya. Nilipokwenda nikafika sehemu fulani kwa mama ntilie. Nilipofika pale kwa mama ntilie nikamuona yule mama amekaa analia. Nikamuuliza nini? Akasema, baba, ninaumwa vibaya sana. Nimetoka hospitali, nimepewa hizi dawa, nimeambiwa kabla ya kumeza nile, lakini chakula hakipiti shingoni. Na hizi dawa nimeambiwa nimeze nikiwa nimekula chakula nimeshiba. Haleluya. Haleluya. Sasa yule mama hakuwa wa imani yangu, alikuwa wa imani ya dini ya Kiislamu. Lakini kamuuliza, mama, unaamini Yesu anaweza kuponya? Akasema ninaamini. Haleluya. Hebu angalia huyu Mungu ninayemzungumzia. Nikamuuliza tena mara ya pili, nikamwambia unaamini Yesu anakuponya bila kunywa hizo dawa? Akasema tena ninaamini, pamoja na dini yangu ninamwamini huyu Yesu. Haleluya. Nikamuuliza mara ya tatu, akasema ninaamini. Nikamwambia nipe mkono wako. Haleluya. Aliponipa mkono wake, unataka nikwambie nini kilitokea? Sikufanya naye maombi ya kumwombea ugonjwa uondoke. Roho Mtakatifu akaniambia mwambie atubu. Aliposema natubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua, aliposema amen, alihisi kama jasho limemtoka. Akaniambia, mtumishi, nimepona, nimepona, mimi ni mzima. Nikamwambia kula chakula. Akasema nasikia tu hamu ya kula. Sasa sijui nini kilinifaa. Kumbe yule mwanamke alitupiwa jini mauti liweze kumnyonga. Lakini saa alipotubu, Biblia inasema kwenye ile Zaburi ya 103 mstari wa 3, anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi. Sikiliza nikwambie, Mungu hawezi kukuponya kama hajakusamehe. Hivyo vitu watu wengi hawavijui. Watu wengi wanapenda maombi lakini hawako tayari kusamehe wale waliouzi. Biblia inasema kwenye Mathayo, nafikiri kama sio sura ya 5 au 6 mstari wa 14. Anasema mkiwasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe, na Baba yenu hawezi kuwasamehe ninyi. Mungu wa watu waliookoka anasamehe na kusahau. Ukiona wewe umeokoka na huwezi kusamehe, jua wewe bado mali ya shetani, bado wewe ni mali ya Baali na tutakuchinja. Hello? Elia akawaambia watu hawa. Watu hawa hawakuwa watu tu wa mtaani, walikuwa manabii, lakini manabii wa Baali, sio manabii wa Mungu. Unajua waganga wa kienyeji ni manabii wa shetani. Kuna wakati anaweza kukuambia kitu cha ukweli kabisa, ukasema ya hakika huyu ni mganga. Sasa uliza, huo unabii ameutoa kwa Mungu yupi? Unajua watu wanapenda unabii lakini hawachunguzi unabii huu umetoka kwa Mungu yupi. Ni kweli anakuambia kwenu umezaliwa watatu, ndio. Na wewe ni mtoto wa pili, ndio. Na ulipozaliwa ulikuwa unalia sana, ndio. Hayo yote anayekwambia yana ukweli. Lakini je, kuna Mungu ndani yake. Shida sio nabii, shida sio kuambia ukweli wa mambo yako. Baada ya kujua ukweli, nini kinatokea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika wakati unaweza kumdhihirisha Mungu wako, nataka nikwambie hakuna uchawi juu yako, hakuna uganga juu yako, hakuna magonjwa juu yako, hakuna laana juu yako, hakuna mateso juu yako, hakuna kukataliwa juu yako. Wakati wote Mungu anamwambia Joshua, nitakutangulia kila uendapo. Huyo ndiyo Mungu tunayemwongelea. Haleluya. Ndio maana hata mimi ukiniuliza kwa habari ya dini nitakwambia nilikuwa na dini yangu ya mama yangu na baba yangu. Nitakwambia dini yangu mimi ni Mromani Katoliki, lakini sasa nimeokoka. Ndani ya wokovu utawakuta watu wa dini mbalimbali wako humu. Dini ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho kwa baba yake na mama, lakini wokovu ni kitu ambacho mtu anakikiri kwa kinywa chake na kwa ufahamu wake na kwa uelewa wake. Sasa kuna watu wameokoka lakini bado wanaishi tabia za dini. Mtu yuko kanisani na miaka 2, miaka 3, miezi 6, hawezi kumwombea mtu eti mwenye mapepo, mapepo yakamwachia ili Mungu achukue utukufu. Hawezi. Yeye kila siku amedumaa kiroho. Yaani kama mtoto tunasema mtoto yule mwenye kuwasha koo. Kama mtoto tunasema mtoto yule mwenye utapiamlo. Kuna watu hapa mko hapo mna utapiamlo wa kiroho. Hamkui, hambadiliki. Hata jirani yako unashindwa kumwombea. Utukufu uje kwa Bwana. Unafikiri tutaongezeka vipi?